Mungu hakukuumba uwe sisimizi au uwe kobe au uwe panya au uwe nguruwe au uwe ng'ombe. Alikuumba uwe mwanadamu sababu alikuwa na kusudi juu yako. Je, ni lipi hasa kusudi alilotupa Mungu ndani yetu? Hapo ndipo lilipo swali gumu na walio wengi wakashindwa kupata majibu yake. Lakini mwanamuziki mmoja kutoka katika bara la Amerika, Sean Corr Carter, ama wengi tumezoea kumuita rapa Jay-Z, aliyezaliwa Disemba 4 mwaka 1969, aliwahi kupata kusema, kila mwanadamu ndani yake ana kipawa, karama ama kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu, ambacho kama akikitumia ama akikifanyia kazi, basi dunia nzima itamuita genius. Neno genius. Kila mmoja akatafsiri nini hasa maana ya neno genius. Wanafalsafa, wanazuoni, wasomi, maprofesa, majarida, vitabu na vyanzo vingi vya elimu vikasema nini maana ya neno genius. Lakini mwanamuziki mmoja pia ni mbunifu wa mitindo akatusaidia kutafsiri nini maana ya neno genius. Mwanamuziki huyo ni Ye ama Kanye West. Akatusaidia kusema genius si kuwa na akili nyingi darasani wala si kuwa na ubongo unaoweza kufanya kazi kupita binadamu wengine. Hapana. Kuwa genius ni kuruhusu kile alichokiweka Mungu ndani yako kifanye kazi na kuleta chanya manufaa kwa jamii na kwa dunia nzima. Kisha Mungu akathibitisha haya yaliyosemwa na hawa viumbe wake wawili katika maandiko matakatifu katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 1 aya ya 7, nayo inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa kupigia mstari nguvu. Ruhusu nguvu ya Mungu, kipawa, karama ama kipaji kilio ndani yako kifanye kazi, nayo dunia nzima itakuita genius. Fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Hakika baada ya dhiki ni faraja, ama baada ya dhiki ni faraja. Wananiita Kelvin Bosco, Kevin Think.